Mchaka mchaka ya kuyapata makala mazuri ambayo yanatufungua fikra na upevu kutoka kwa Dr. Imani Mandoto yanaendelea. Ukiwa unasumbuliwa na nguvu za kichawi, mambo yako ya hendi, nuksi, mabalaa, matatizo, basi mtafute Dr. Imani Mandoto, atakusaidia kukuondolea hayo matatizo. Nambari zake za simu ni 0655942428 au 0763381885. Na leo tumeandaliwa nini maana ya msukule na ni nini tafsiri yake na kipi ambacho unaweza ukajikinga na ukapata kufahamu dalili kadhaa kwamba huyu mtu ametolewa msukule. Misukule ni imani inayotokana na tamaduni nyingi sana za Kiafrika, hasa Afrika Mashariki. Inaeleza watu wanaodaiwa kufa au kutoweka, lakini kwa siri wanakuwa wamechukuliwa na wachawi au waganga kwa lengo la kuwafanya wafanye kazi kama watumwa kiroho au kimwili. Misukule mara nyingi huchukuliwa kama watu waliopoteza uwezo wa kiakili, kimaumbile au kiroho na huishi maisha ya unyonge chini ya udhibiti wa mtu au nguvu ya giza. Twende mbele. Dalili za mtu aliye msukule. Kwanza, kutoweka bila maelezo. Mtu anaweza kutoweka ghafla bila kuacha dalili za mahali alipo au sababu ya kutoweka kwake. Mara kadhaa inawezekana imekutokea wewe kwenye familia yako hapo, ukawa ni shahidi. Ndugu yenu tu ghafla amefariki na mwisho wa siku mnakutana mgomba kwenye jeneza na vitu kama hivyo, au ghafla amepotea na hajulikani pengine hata alipo. Mnaeka mazishi, kumbe mwenzenu kashachukuliwa huko. Jambo jingine ni kupatikana kwa hali isiyo kawaida. Wakati mwingine mtu aliyedhaniwa kufa huonekana mahali fulani akiwa mnyonge, mchafu au mwenye hali mbaya kiafya. Unaweza kutana na mtu kama huyo, mlishajua amefariki, mnamkuta katika mazingira kama hayo, kumbe tayari alishachukuliwa misukule muda mrefu, anafanya kazi kwenye mashamba ya watu, kwenye biashara ya watu huko. Ehe, tuendelee mbele. Kutokuwa na ufahamu wa kitu chochote kile. Aliyerudishwa kutoka kwenye usukule mara nyingi hukosa kumbukumbu za wakati walipotoweka. Wanaweza kuwa hawezi kueleza walivyokuwa wakiishi au walichokuwa wakikifanya. Unaulizwa ulikuwa wapi? Anakwambia hajui alipokuwepo. Inawezekana kwamba tulikuwa tuna watu tu wengi, lakini hajui alichokuwa anakifanya ni kipi. Jamani, ni balaa. Afya yake inakuwa imedhoofu ama afya ilyorudi nyuma tofauti na alivyokuwepo awali. Mtu aliyerudi kutoka kwenye usukule huonekana mnyonge, amekonda sana, au akiwa na matatizo ya mwili au akili pia. Unaona kama haeleweki, kama kachanganyikiwa hivi. Ndio inavyokuwa hivyo. Lakini jambo jingine ni kuota ndoto za kushangaza. Wanafamilia au marafiki wa mtu aliye misukule wanaweza kuota ndoto kuhusu mtu huyo akiwataka msaada, yaani akiwaomba msaada. Utakuta mama, baba, mtoto, shangazi, bibi au babu, ndugu yake yote anaota ndoto yule yule kwa mtu aliyepotea, anasema naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Mara nyingi ndoto zao zinakuwaga hivyo. Sasa ukihitaji kupona na kuondoa kwenye matatizo ya kimisukule kama hii, hapa ni muhimu sana kumtafuta Dr. Imani Mandoto, atakusaidia. Njia za kumtoa mtu kwenye usukule, Dr. Mandoto ametueleza vizuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tutafahamu mengi. Kuna wale ambao wanatumia imani kabisa za kidini, kwa Wakristo pia kwa Waislamu wana namna yao. Kuna maombi ya kufungua minyororo ya kiroho, lakini pia kuna wale Waislamu, kuna sehemu za aya za kusoma pia za kuondoa hiyo misukule. Lakini pia sasa hapa kuna yale matambiko ya kitamaduni, ambapo kufanya matambiko maalum yanayohusiana na mizimu au roho za mababu. Wazee wa mila hufanya ibada za kuwaombea mizimu, kuwaomba mizimu au kupatanisha roho zilizokosewa. Kutumia waganga wa jadi. Waganga wa jadi wanaweza kutumia tiba za asili kama vile dawa za mitishamba kufukuza wachawi waliomteka au mtu huyo kiroho, lakini wakati mwingine hutumia vitu vya kiroho kama hirizi au majini ili kuvunja nguvu za giza. Lakini pia jambo jingine ni ulinzi wa kiroho. Mara mtu anapokuwa huru, ni muhimu kuimarisha kinga ya kiroho kwa kufunga pia hirizi za ulinzi au kuendelea kutumia dawa za asili, na kuna wale ambao wanatumia maombi kwenye imani zao husika. Lakini kusamehe na kuachilia roho zilizokosewa. Wakati mwingine mtu huwekwa kwenye usukule kutokana na deni la kiroho au kosa dhidi ya roho za mababu. Kusamehe au kufanya tambiko la msamaha kunaweza kusaidia sana kujiondoa kwenye usukule. Kumlinda kimwili na kisaikolojia pia. Wale waliotolewa kutoka kwenye usukule mara nyingi huhitaji msaada sana kisaikolojia na kihisia ili kurejea katika maisha ya kawaida.
Familia inapaswa kuhifadhi na kuwapa msaada wa karibu sana. Lazima hilo pia mlifahamu. Lakini jinsi ya kujikinga na misukule, kikubwa zaidi kuimarisha uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu sana. Kutumia vitu vya kinga, ambapo hapa Dr. Mandoto atakusaidia sana, kama vile vya hirizi za jadi. Lakini pia epuka mazingira hatarishi, ambapo hapa kuwa mwangalifu na watu wanaojulikana kwa tabia za uchawi au mazingira yanayojulikana kwa kuhusishwa na uchawi. Lakini jambo jingine, kujilinda kwa tiba za asili. Tumia miti shamba kama miti mshana, mwarobaini au kilimilimi kwa kinga ya siri. Na maelezo ya kina zaidi, mtafute Dr. Imani Mandoto, atakusaidia. Na nambari zake za simu ni 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Endelea kubaki nasi.